Walfajri, alfajiri si asubuhi. Kwanza katika Qur'ani hii asubuhi imeitwa na majina mengi. Mwenyezi Mungu asema a'udhu billahi minash shaitani rajim wasubhi idha tanaffas, imetajwa kwa jina asubuhi. Hii falaq katika Qur'ani imetajwa, Allah anasema faliqul isbah, faliqul isbah. Faliq ni ismu fa'il ya fi'li falaqa. Kwa hivyo hizi zote ni terminology na ni maneno yametajwa na Qur'ani yanamaanisha asubuhi. Vipi? Hapo nataka mtuelewe, kwa sababu lazima tujue hii asubuhi ndio hii chapter imeanza. Mungu amwambia Mtume, kul, sema ewe Mtume, a'udhu, najilinda, birabbil falaq, kwa Mola wa huyu wa asubuhi. Sasa hii asubuhi na nini? Kwa hivyo lazima ujue hii asubuhi ni ipi. Kwa mfano, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaondoka alikaa watu wawili waadhini. Mmoja alikuwa ni Abdullah ibn Umm al-Maktum, ama kama sikosei, yule alikuwa akiadhini adhini ya kwanza, yaani tuseme alikuwa akiadhini saa 10. Kwa hivyo ikiadhiniwa saa 10 bi maana alfajiri ishaingia, lakini wana chuoni wanasema ile si alfajiri ya kweli, lakini hatuwezi kusema ni alfajiri ya urongo. Ikiwa si ya kweli, si ya urongo, ni alfajiri saa 10, wengine saa 10, wengine saa 10:30. Ama unaona kalenda ziko tofauti, unaona futari daku mwisho kula saa 10, wengine nasema saa 11 na dakika 18, wengine nasema saa 10:30. Yaani wameweka nyinyi limit, msije mkaingia katika ile asubuhi iliyopendelewa. Umefahamu eh? Mwadhini wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomweka alikuwa ni nani? Bilali ibn Rabah. Huyo alikuwa akiadhini kuanzia saa 11:30 ama saa 11 wakati wao, kama sasa tunasema saa 11:30. Ile ndio ilikuwa kwa alfajiru sadiq, wanaita ni alfajiri ya ukweli, wanifahamu. Lakini kwa hivyo akiadhini Bilal hufai kula, lakini akiadhini Abdullah ibn Umm Maktum wafaa kula, lakini yote ni alfajiri. Sasa nataka tujue hii alfajiri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amwambia Mtume ajilinde ni ipi? Ukisema alfajiri ni wakati ambao kwamba hufai kula daku wala chakula, ni wakati ambao kwamba hakuna jua lakini kuna mwangaza. Ona wakati ule alfajiri baada ya saa 11 mshaswali, kuna mwangaza tokea, lakini hakuna jua. Ona kweupe, lakini hakuna jua. Fahamu eh? Dalili iko wapi? Wakulu washrabu hatta yata